Allahi wabarakatuh. Ndugu yangu, una uhali gani?
Alhamdulillah, nashukuru.
Mashallah. Vipi, nataka nikuulize umejiandaje kuhusu na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tunaenda kukabili kwa sasa?
Kujiandaa niko, mimi nitasema on my side niko sawa, lakini na Mwenyezi Mungu inshallah akitujalia, siwezi jua kesho na kesho kutwa kuna nini, so nazidi kuomba dua ili nifike inshallah.
Naam. Mashallah. Vipi unawahusiaje kuhusu vijana wa hapa area kwetu ama dunia mzima wa Kiislamu, wahusiaje kuhusu na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Wajikaze kwa sababu si kitu yenye unaweza amka useme nitafika.
Yes.
Inshallah tu ni kuomba dua kwa wingi na wajitume kwa wingi inshallah. Kila kitu ni sacrifice, Allah anakufungulia milango inshallah.
Mashallah.
Kuna wenye wametamani kuifika lakini hawajaifika. So tunaomba dua kwa wingi inshallah, mambo ikienda vizuri tufunge inshallah.
Basi Allah subhanahu wa ta'ala tumuombe atujalie tuweze kufika katika mwezi huo tukiwa katika hali nzuri na afya nzuri. Allahumma amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Na mimi naitwa Abdul Hakim, waitaje wewe ndugu yangu?
Naitwa Abdullah Rajab.
Abdullahi Rajab, mashallah. Vipi umejiandaje kuhusu na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tunaenda kuukabili karibuni kwa sasa?
Bana, inshallah tunatarajia ikuwe khairi inshallah, kwa nia ile mtu umeweka.
Mashallah. Vipi unawahusiaje vijana mtaani kuhusu na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Inshallah nahusia kwa hii mwezi wa Ramadhani kupokea vizuri na ibada, sikue mambo ya kona kona, yani kuingia mambo ambayo hayafai.
Oh, mashallah. Basi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuweze kufikia mwezi huo mtukufu tukiwa katika afya nzuri na amani na usalama wote.
Inshallah, amin. Amin inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali ndugu yangu?
Salama alhamdulillah.
Naam, naona umependeza mashallah.
Alhamdulillah.
Aha.
Sema unasemaje sasa?
Nilikuwa nakuuliza vipi umejiandaje kuhusu na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tunaenda kukabili kwa sasa?
Kusoma tu Qur'ani kwanza tu pole pole sasa hivi kisha Ramadhani ikianza unaizidisha sasa.
Oh, mashallah. Vipi wahusia vijana barobaro kama wewe waswaga kuhusu na hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Sasa mimi sijui sasa. Sijui nisemeje.
Wahusie tu hata kidogo, inafaa tuishije katika mwezi kama huo?
Jibidishe tu kuswali na kusoma Qur'ani.
Naam.
Hiyo tu ndo naweza sema sasa.
Mashallah. Basi Allah tujalie tuweze kufikia mwezi huo kwa amani na usalama.
Amin.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali ndugu yangu? Naona sururi kama yote. Yaani naona furaha kama yote vile.
Furaha tu, eh? Friday leo Ijumaa, so we're happy, that's all you can say.
Mashallah. Vipi umejiandaje kuhusu na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani?
I think Ramadhan kitu cha kwanza muhimu sasa ni kuanza kujiprepare ama kujiandaa 1-2 weeks ama 1 month well in advance kabla Ramadhan. Si kungojea usiku wa Ramadhan kufika ndo tunaanza kujirekebisha. Discipline lazima ianze well before Ramadhan ianze, then Ramadhan ikifika ni kwenda tu mfululizo.
Kabisa. Vipi wahusiaje vijana barobaro kunako huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tunaenda kukabili?
Discipline tu ndo naweza sema, just one word. Jikaze tu katika kila kitu, discipline. In everything that you do, mambo ya dunia na mambo ya akhira pia, discipline tu.
Na mashallah. Basi tumuombe Azza wa Jalla tujalie tuweze kukabili mwezi huu tukiwa kwa amani na usalama.
Alhamdulillah, tusamee madhambi zetu tumefanya na tutakayokuja.
Amin. Shukran. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi naitwa Abdul Hakim Kimwahitaji ndugu yangu.
Mi naitwa Abdallah Ali.
Abdallah Ali, mashallah, jina nzuri kabisa. Vipi umejiandaje na kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tunaenda kukabili kwa sasa?
Mimi haswa kama kijana katika maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na pia kuwahimiza vijana wengine ni kuwa tukithirishe kufanya mambo mema kwa sababu Ramadhani ndo msimu wake wa kufanya mambo mema.
Naam. Naam. Basi inshallah tumuombe Azza wa Jalla tujalie tuweze kudiriki mwezi mtukufu kama huu hali ya kuwa tukiwa katika afya na usalama. Allahumma amin.
Amin, amin.
Assalamu alaikum warahmatullah. Vipi hali ndugu yangu? Salama eh? Naam. Mimi naitwa Abdul Hakim, wewe waitwa nani?
Saidi.
Said, mashallah, jina nzuri sana. Vipi umejiandaje kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Ni sijanani lakini shukran.
Mimi tusaidie. Mimi sijajipanga mambo mengine. Yeah.
Inshallah. Salamu alaikum warahmatullah.
Salaam.
Unaitwa nani Sheikh?
Naitwa Mohamed.
Inshallah. Wawaambiaje Waislamu kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Waislamu tu nawaambia mahali nipo, yani niko vibaya sana, kama nikifunga wanisaidie kunani, yani bado sana.
Basi ndugu zanguni katika iman, kuna watu kama hawa ndugu zetu, na huwa tusiwe tunawasahau katika mambo ya khairat, katika sadaqat, kujitolea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu kama hawa lazima tuangalie kwa wingi, tusije tukawasahau ndugu zanguni, kwa kuwa unawaona pia na wenyewe wako na ulemavu fulani, ni mtihani ama Allah subhanahu wa ta'ala akawaumba hivyo, lakini mimi na wewe tutatembea vizuri. Basi nafaa tuangalie afya yetu na ya wengine na tusiwe tunasahau watu kama hao. Shukran, inshallah. Allah tuzi mtukufu Ramadhan kwa amani na usalama. Amin. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
So what's your name?
Abdullahi.
Abdullah.
Yeah.
So what for your Ramadan?
My Ramadan, yeah. We wait Ramadan, yeah, for 11 months almost. So the biggest change you want to make is from your heart. You clean your heart from everything. Then you make yourself ready for Ramadan. Yeah.
Okay, now and what's your advice for the boys and girls about this Ramadan?
Yeah, the advice is to them lift everything. The entertainment is Ramadan, in Ramadan. Yeah, is a lot, and there is a lot of things, and they break, not break your fasting, but is make damage in your fasting. That my advice to lift those things and TikTok, Facebook. They have a lot of women, they don't wear even anything. So that is very bad. That very bad every time. But in Ramadan also, we need to make sure we make ourselves and yeah.
Inshallah khair.
Inshallah.
Shukran.
Afwan.
Yeah, inshallah.